Sasa inakuwa kuna hata haya mataifa niliyoyataja, mnisamehe, mimi simtarget mtu yoyote, nazungumza society ilivyo. Mfano kama Mswahili atamuoa mwanamke wa Kiarabu, ilikuwaje kwani? Wanaulizana, ala, au Muhindi ataolewa na Mswahili, au Mwarabu atamuoa Muhindi, au Muhindi amuoe Mwarabu. Wanauliza kwani ilikuwaje mpaka akamuoa yule? Wanauliza huko pembeni, hujui kwani yule ndo tajiri mkubwa. Kuna sababu fulani fulani zinaunganishwa, inapatikana jibu. Inakuwa ajabu ajabu, kwa nini fulani amuoe fulani wakati sio standard au sio class moja au sio kafaa moja? Kwani wewe umekuja kuposa kwetu, we Mngazija mwenzetu au we nani? Nakuuliza. Mie bwana mtu fulani. Basi utufai. Inaulizwa zile, na ukioa unaulizwa ilikuwaje? Sasa unaulizana kwani ilikuwaje huyu mtu kaozeshwa binti wa Said ibn al-Musayyib? Akamwambia bwana yeye, kamuulizeni mwenyewe kwa nini kapenda kuniozesha. Mama yake kaja akamwambia, leo niachie mtoto wangu huyu siku tatu kwanza nimpambe nimtengeze vizuri, baadaye nikuletee, usilale naye leo. Kaambia mchukue. Kachukuliwa kenda katengezwa vizuri, baada ya siku tatu akarudishwa. Kijana anasema nikamwona mwanamke mrembo mzuri, hafidhatun lilquran, hafidhatun lihadithi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Unaonaje ndugu yangu Muislamu? Unaonaje kwa hadithi ya Said ibn al-Musayyib? Wewe nyumbani kwako leo aje mtu katika watu walikuwa na nafasi kubwa kumtaka binti yako, alafu ukatae, kama hutolaaniwa na mke wako mara alfu, maluni maluni maluni, mpumbavu wewe unakataa binti yako akaolewe, akaolewe na nani basi? Na kama hataomba talaka, sijui hiyo inaweza kuwa sababu ya kuachana. Alikuja akaulizwa baadaye. Sisemi kwamba eti ndo binti yako kaja kuposwa na mtu mwenye mali ndo usimuozeshe. Sina maana hiyo. Muozeshe haraka haraka. Sina maana hiyo. Na wala Said ibn Musayyib hakuona kwamba mali ina umuhimu wowote. Lazima tufahamieni Waislamu, tunapozungumza watu wengine wanatufikiria kwamba basi ndo Uislamu unataka umaskini tu. Uislamu ndo tusitizame mtu mwenye kazi zake na shughuli zake na pesa zake, ndo tuwatafute wale walikuwa na makanzu ya maraka ndo tuwaozeshe, ndo wacha Mungu wale. Mimi sisemi hivyo, wala sisemi kwamba mie ndo najifagilia nipate mke. Hapana, mimi nao wake alhamdulillah. Sasa kitu kinachomata hapa, Saidi aliulizwa, akaulizwa kwa nini wewe umekataa kumuozesha? Akasema mimi nimemfikiria sana binti yangu. Nimemfikiria sana binti yangu kwa chakula nilichomlisha, chakula cha roho. Yule ni hafidhatun lilquran, hafidhatun lihadithi rasulillah. Watu wakija kusoma nyumbani, basi saa nyingine Said ibn al-Musayyib anaghafilika, anakumbushwa na binti yake hadithi za Bwana Mtume Muhammad alipokuwa mtu mzima tena. Nimemfikiria atakapokuwa ndani ya jumba la Amiri al-Mu'minin Walid, yeye ndo princess Malika wa khudama amamaha, na mbele yake kuna watumishi, baina aidiha, kulia watumishi, kushoto watumishi, kisha mbele yake sajada dhahabia, kuna carpet ya dhahabu wanakanyagia na kwenda, kwa sababu walikuwa na tarafu wafalme na israfu za hali ya juu, na mali ndo kitu ambacho kinambadilisha mtu mara moja. Nimeogopea haya yote, nikaifikiria na dini yake isije ikawa sababu anaogopa kuhusu akhira yake. Hasemi kwamba hivi ni vitu vibaya, lakini anaviogopea visije vikabadilisha system ya maisha ya binti yake, akapata hasara duniani na kesho akhira. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Uzuri na mali ni vitu vipo. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'i, lihasabiha, lijamaliha. Mwanamke anaolewa kwa nasaba yake na uzuri wake. Uzuri tumezungumza ghafla. Hisham Maamun siku moja waziri wake aliumwa, akapata salamu kwamba waziri wako anaumwa sana. Maamun kenda kamzuru. Alipofika anamwombea dua Maamun. Baada ya muda mchache katoka jaria, mtoto wa kike mzuri, akampa glasi ya maji Maamun. Basi ile glasi ya maji hakuitizama, na utizama tu ule uso mushrika wa binti yule wa waziri. Kinywaji kile kinatetemeka katika mkono wake.
Kashachukuliwa na ule uzuri wa mwanamke yule. Baada ya muda mchache akamuuliza waziri wake, bi'ni jariyatak hadhihi, niuzie haraka haraka, niuzie mtumwa wako huyu, jaria maana mtumishi wako, niuzie mimi. Waziri akasema, innaha laysat jariyati, innaha binti, huyu siye jaria, sio mtumishi, sio mtumwa, huyu ni binti yangu mie. Akamwambia basi samahani. Akamwambia bila samahani, wewe ni amiri almu'minin na mwanangu ni sawa sawa na jaria tu kwako. Baada ya muda akamuuliza, masmuki, unaitwa nani binti? Akamwambia Buran, jina langu Buran. Akamwambia Buran, nisamehe sana kwa kukuita jaria, kumbe ni mtoto wa waziri wangu, sikuwa na habari hiyo. Baada ya muda mchache yule bwana anaaga, Maamun anaaga, anaondoka. Akasema naondoka waziri wangu, inshallah tutakuja onana tena. Akamwambia sawa Buran, huyu ndiye amiri almu'minin, amekuja kumtakia babako shifa alajil, apoe haraka haraka, ndio maana leo kaja katika nyumba yetu. Maamun akaruka akasema, mimi sijaja kukuombea upoe haraka haraka, mimi nataka kila siku umwe ili nije nyumbani hapa nimuone mwanamke mzuri. Kachanganyikiwa Maamun kwa uzuri wa mwanamke, na sisi wengi tunachanganyikiwa kwa sababu ya uzuri wao. Jamal. Kwa Mtume sema tunkahu almar'atu li arba'in lihasabiha lijamaliha limaliha wa lidiniha. Ikiwa nasemaje, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Sio Uislamu kwamba unadharau upande wa mali, Uislamu unadharau upande wa uzuri. Uislamu haudharau vitu vyote hivi, kila kitu kinapewa haki yake, lakini msingi hasa wa mambo yote ni dini. Na ikiwa mwanamke atakuwa na dini na uzuri na nasaba nzuri na mali, basi hiyo ndo khairun fi dunya au hasanatun fi dunya quddimat ilaika qabla al-akhirah. Mwenyezi Mungu amekupa uzuri katika dunia kabla ya akhira. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo ndugu zangu Waislamu. Sasa Abu Wada amepata mke bora na Said ibn al-Musayyib kampa mtoto wake baada ya kumnyima Walid ibn Abdul Malik. Nitakupa mfano mwingine. Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha. Ummu Sulaim alipokuja kuposwa na Abu Talha, Ummu Sulaim muslima, Abu Talha ni mushrik, kabla ya hapo hajawa Muislamu, mushrik. Anakwenda anamwambia, inni uriduki li nafsi ya Ummu Sulaim, mimi nakutaka nakupenda Ummu Sulaim, kubali nikuoe. Akamwambia, mithluka la yurad, mfano wako wewe harudishwi. Yani una kila sifa za kuhitajika na mwanamke. Mithluka la yurad wa ana laka raghiba, na mimi kama ulivyonitaka na mimi vile vile ninakutaka, lakini kuna pingamizi moja, ana muslimatun wa anta mushrikun, wewe ni mushriki na mimi ni Muislamu. Wala yahillu limushrikin an yatazawaja bimuslimatin, na si halali kwa mtu mushrikina aende akamuoe mwanamke mu'mina. Kwa hiyo kwa hilo utanisamehe. Akamwambia, ya Ramsau madha dahaki atarghabina anil bayda wasafra, anamtajia mali. Akamwambia, ya Ramsa, wewe umechanganyikiwa, kipi kinakudanganya? Ina maana hutaki nyeupe na manjano, yani safra ni dhahabu zilizokuwa manjano za dhahabu, baida ni fedha. Ambia hutaki fedha na dhahabu? Yani mimi ni mtu na fedha, ni mtu na dhahabu, wewe unatizama ushirikina wangu, ushirikina nini? Njoo chukua pesa tu. Na hivi ndivyo wanavyokuwa encourage vitoto vya kike vidogo vidogo, usitizame chochote, nenda. Yule kesho kutwa anaingia kaburini, pesa anazo. Jabari yule hasali, anakunywa pombe, mlevi, we nenda kaibe tu, kachume tu. Na mara nyingine analaumiwa sana, ama kweli mpumbavu binti yake fulani kakaa kwa mtu fulani hajaiba hata kitu kidogo, kaondoka hivi hivi tu. Unalaumiwa dunia ya leo, kwa nini hukuiba? Ya Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Basi akamwambia, madha dahaki ya Ramsau atarghabina anil bayda wa safra, unaacha kijani manjano na nyeupe, dhahabu na fedha unaziacha. Akamwambia, wa madha dahani La uridu albaydaa wala safra, sina matatizo yoyote, sitaki manjano wala nyeupe wala chochote. Anta rajulun mushrik, wewe ni mtu mshirikina. Ala tastahi, hivi huoni haya wewe? Antabuda khashaban, kuabudia ubao, najjarahu habashiyu ibn fulan, ubao ambao kauchonga mhabeshi mtu fulani. Huoni haya wewe ndo Mungu wako huyo? Idha aslamta, na kuhakikishia leo ukisilimu, fadhaka mahari, sitaki mahari yoyote, hizo dhahabu hizo fedha wala usinipe. Mahari yako ni Uislamu. Uislamu ndo mahari yangu tu. Ummu Sulaim anamwambia nani? Abu Talha, ukisilimu leo wewe, hadha mahari, mahari yangu ni Uislamu wako. Akamwambia waman li bilislam, sasa nifanye nini mpaka niupate Uislamu? Akamwambia nenda kwa Mtume Muhammad. Abu Talha akaondoka, anataka, anampenda mke. Kaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nataka kusilimu. Akamwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Akatoa shahada. Aliposilimu tu Bibi Ummu Sulaim akamwambia dhaka mahari, hayo ndo mahari yangu, Uislamu wako ndo mahari yangu. Akamwoa. Vitu kama hivi ndivyo vya kuchunguzwa zaidi, adinu. Kwa hiyo tukizungumzia kafaa, Waislamu wenzangu, tunazungumzia kafaa katika Uislamu, kwamba Muislamu ni kufu ya Muislamu mwenzake, na hakukusihi hadithi kwamba mtu fulani kabila fulani kufu yake lazima awe kabila fulani. Sisi tuna matatizo ndugu zangu Waislamu, hayo matatizo tuache, na haya matatizo sio Unguja, hii dunia nzima, dunia nzima, kila mahali. Lakini katika nchi zetu sisi matatizo haya ndo yanagomba sana. Utakuta vikao kwa vikao watu wanamjadili mtu fulani, kwa nini aruhusiwe kumuoa mtu katika jamii yetu wakati yeye sio jamii yetu? Itakuwaje? Matatizo haya nani aliyoyafundisha? Nani alisema lazima mtu? Uislamu wetu tunauweka wapi? Ina maana si Uislamu wetu wa kanzu tu, Uislamu wetu wa kuja msikitini tu kusali. Kunako masala mengine tena hamna Uislamu. Masala haya wala usimtajie mtu, na mnaweza mkatukanana mkauana, hasa watu wakaasiana, urafiki ukafa. Kwa nini nilitaka kumwoa dadake tu? Haya ni matatizo makubwa. Nitakwambieni kitu kimoja kilichonisikitisha sana. Siku moja alikuja binti fulani akaniambia, mimi nimekuja na matatizo makubwa, na matatizo haya hakuna mtu anayeyajua isipokuwa mimi mwenyewe na aliyenisababishia matatizo haya na wewe ambaye nakuambia sasa hivi. Na kilichonifanya mimi nije kwako ni sauti yako. Katoka mbali sana huyu binti, haishi hapa, sio mkazi wa hapa, lakini kavuka maji mpaka kanifikia kwa juhudi kubwa. Akasema kilichonifanya nije, kwa sababu nilimuuliza, wewe ulinijuaje mimi na vipi una hope kwamba nitakusaidia matatizo yako? Asema sauti yako imefika mbali na mzazi wangu anakusikiliza sana na anakupenda. Nikahisi kwamba wewe unaweza kuwa kama mzazi wangu, na likitokea tatizo lolote ikawa kidogo kuna tahfifu, basi nimekuja unisaidie kuhusu suala fulani. Swala gani? Akanambia yeye mjamzito, ana mimba na ni mtoto mdogo kama miaka 20 au 19, na mimba hii kanipa fulani, kanitajia kijana fulani anaishi hapa, kanipa ujauzito huu. Baada ya kunipa ujauzito amenishauri kwamba hii mimba bwana nikaitoe mie, na mimi sikukubaliana na mawazo hayo, nikamwambia siitoi, na nilichotaka sasa hivi uende angalau ukazungumze na wazazi wake kijana huyu wa kiume, ili aniowe mimi, ili tutafute njia ya kusuluhisha haya matatizo kabla ya nyumbani kwetu hakujatokea mlipuko wa kujulikana habari hizi, kwa sababu baba akishajua habari hizi mie nitauawa. Nikahisi nimetwikwa mzigo mkubwa, lakini kwa sababu ametoka mbali na ni Muislamu na ametaka nimsaidie, na mimi nikahisi nina uwezo wa kufanya hivyo, nikafanya hivyo. Nilimtafuta babake kijana huyo kwa muda wa siku 3, Kisiri siri natafuta tu mpaka nikampata, lakini nikanishangaza sana kwa sababu nilipomweleza habari hizi wala hakushtuka. Kisha baada ya hapo akanambia, bwana, tena itakuwa tena hili jambo basi tena ndio yameshakwisha, madamu shamtia mimba tena huko tena, kwanza itakuwa haramu hasa kumuoa. Kanizungumzia masala ambayo yanatisha. Iwe haramu sasa hivi kumuoa, baada ya hapo haikuwa haramu kumtia mimba wakati ule. Haya masala yatakuwaje? Inasikitisha kama kuna baadhi ya watu wanakuwa wao manake hawana huruma na watu wengine. Inawezekana kwamba anamchukua mwanamke fulani huyu wa kufuja tu na wa kucheza naye, wa kupass time naye, lakini hapo hapo ana mwanamke mwingine, yule ndo wangu wa haki wa kweli ambaye nakwenda kumuoa. Haya mambo haya yanakwenda vipi? Lazima tuwe wawazi na wakweli na tuhurumiane, tutizame tunaelekea wapi, tuangalie haya matatizo yatatuafekti na kusababisha uhasama baina ya watu. Sisi wenyewe Waislamu, sisi sote ni ndugu kama tulivyotangaza mwanzo, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini kama tunaishi katika kubaguana na kutoa kauli kwa sababu mtu fulani au kwa sababu kabila fulani au tabaka fulani, haya yataumiza society yetu kila kukicha. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, na haya matatizo hasa ya ndoa yanaogomba katika vitu hivi tuyaepushe mbali, tuyalete pamoja, uhusiano wa Kiislamu tuutafute, ndoa zipate kudumu. Hizi darsa zinaendelea na biidhnillahi tabaraka wa taala, wiki itakayokuja tutaeleza baadhi ya mambo mengine ambayo ni ususu ikhtiyari zauja.